Nakusalimu tena katika jina la Bwana. Naitwa Katekista Mathayo Katolile, niko shambani. Unaweza ukashangaa nafanya kazi za kiroho, lakini nafanya kazi zangu za kilimo. Ili tuweze kufanya kazi za kiroho kwa urahisi zaidi, tunategemea nguvu kazi pia tufanye kazi za kimwili, hususa kwenye kilimo. Usitegemee tu shughuli ya kiroho kwamba ndio inayoweza kukupa manufaa. Hapana, tufanye kazi kwa kuwa Mungu anasema ninabariki kazi za mikono yako. Ili Mungu akubariki, anahitaji aone ni mahali gani ambapo una nguvu zako zinatumika. Mimi niko shambani sanjari na shughuli za mahindi, lakini pia kuna shughuli nyingine za kilimo cha nyanya. Nikipata nafasi nitakuonyesha tena. Ni mwalimu katekista, lakini najishughulisha na kilimo. Wewe unayenisikiliza sasa, fursa zipo kwenye kilimo. Lima mahindi, lima nyanya. Nikipata nafasi nitakupeleka kwenye nyanya. Na ndivyo Mungu anavyohitaji ili akubariki. Ni sala na kazi. Usibenzi kwenye kazi, mtu wa Mungu. Usibenzi kwenye kazi, usibenzi kwenye sala. Benzi kwenye sala na kwenye kazi. Mungu na mbio. Mbio zako wewe ni sala na nini? Na kazi. Ukitegemea sala peke yake, Mungu hatakuletea mazao, Mungu hatakuletea chakula. Mungu anakuletea kwa kuachilia baraka pale unapokuwa unafanya kazi. Asanteni sana.